Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 8, simulizi TILL DEATH, yani mpaka kifo, msimu wa pili. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo Travis alikuwa ameingia nyumbani kwake baada ya kumdaka Georgina huko barabarani akiwa amepigwa kamba, lakini alivyoingia alikuta kulikuwa na maongezi ambayo yanaendelea kati ya Grace pamoja na Beatrice juu ya kilichotokea katika video ile. Lakini alivyoingia tu anakuambia sielewi hivi nini kakako ambacho alichokuwa amekikosa kwangu, sijui. Labda kipo ila mimi sijakijua bado. Beatrice akaanza kulia tena, wakati huo akawa amesikia hodi ya gari getini. Grace akainuka haraka haraka na kusogea dirishani akachungulia, ndipo alipoona gari la kakake Travis akiwa ameingia getini baada ya geti kubwa kufunguliwa na mlinzi Maneno. Grace haraka haraka akatoka chumbani akimwacha wifi yake. Beatrice amekaa kitandani ambaye naye alisogea dirishani akitazama kinachoendelea nje. Grace alishuka kwenye ngazi akielekea getini ambapo kakake Travis alikuwa ameshuka kwenye gari, akamwona mdogo wake anakuja kwa kasi ya upepo wa kisulisuli. Grace, nisaidie mara moja kabla Travis hajamaliza tesi yake, akashtukia akizabwa kofi zito la shavuni na mdogo wake huyo, akabaki ametoa macho akishangaa anachokiona. Haya bwana, basi huyu ni mwanzo wa sehemu ya 8 msikilizaji, lakini tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi hii tamu iitwayo TILL DEATH. Lakini baada ya hapo tunakuja kwenye visa vile kama vya Kihindi sijui Kikolea vya Bibi Salma Ramadhani katika simulizi ya Ukewenza. Nani alikuwa mke mwenzake na nani na ilikuwaje? Nini kikatokea katika Ukewenza tutajua katika simulizi hiyo. Lakini kabla hapo twende katika sehemu ya 8 iliyotungwa na mtaalamu Elia Gwaeje, msimu wa pili TILL DEATH, yani mpaka kifo, kujua nini kilijiri katika harakati hizi za mapenzi. Director wenu ndiye kusimulia simulizi hii na ndio nitaka kusimulia simulizi hiyo mpya ya mapenzi baada ya kumaliza TILL DEATH. Simulizi Mix na ameandaa simulizi hii na unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, na kama unaipata hii ndani ya Simulizi Mix basi Ukewenza, yani mke mwenza, uko ndani ya SMX hapo inapatikana mpaka mwisho kabisa. Yeah, iko hivyo siku zote. Tuendelee kujua nini kilijiri katika sehemu hii hapa ya 8. Travis alibaki amedua baada ya kutandikwa kofi na mdogo wake. Grace ikiwa ni mara yake ya kwanza kabisa kwa tukio kama hilo na mdogo mtu kumpiga kofi kaka mtu. Unaona bana? Mpaka Beatrice mwenyewe ambaye alikuwa amesimama dirishani ndani chumbani akabaki kinywa wazi akiwa anashangazwa na tukio hilo lililokuwa limetokea getini kati ya kaka na mdogo wake. Grace, kuna nini, mbona unipiga? Nilikuamini sana kaka na kuchukulia kama mfano bora kwenye maisha yangu, lakini kumbe sio, umeanza kuonesha tabia mbaya ambayo sijawahi kabisa kuziona kwenye maisha yangu. Grace aliongea huku akiwa anafuta machozi. Mlinzi Maneno akabaki amesimama pembeni na kilungu chake akishangaa tukio hilo. Makubwa haya, hii nyumba hakuna siku ambayo inaishwaga vituko yani. Kila siku ni mapya. Maneno aliongea kwa sauti ya chini. Nimefanya nini Grace? Sijapendezwa na ulichomfanyia hivi Beatrice. Na sijapendezwa kabisa. Kabla Grace hajamaliza sentensi yake, wakasikia mlango wa gari hilo la kaka yake ukigongwa. Alilichukua alipokuwa ameshuka kwenye pikipiki, maana alikuwa ameliacha nje wakati walipokuwa wanamkimbiza Grace. Ndipo Travis akawa amelifuata na kufungua mlango, na Grace akashtuka alipomwona Georgina, mke wa kaka yake na wifi yake wa zamani, akiwa yupo kwenye mavazi ya hospitali akiwa amefungwa kamba miguuni na mikononi, akihangaika hangaika kujaribu kujifungua. Macho ya Grace yakarudi kwa kaka yake. Kaka, kama unavyo Grace, ndivyo hivyo jinsi ilivyo, alimwambia. Umemtoa wapi huyu mwanamke na umemleta humu ndani tena kufanya nini? Na wapigia simu polisi waje kumchukua. Grace aliongea akiwa amemaanisha na kutoa kweli simu yake ili wapigie jeshi la polisi. No, haitosaidia Grace. Kakake akampora simu. Unamaanisha nini kaka? Umerudisha nini humu huyu mhalifu na muuaji? Sio mzima Grace, Georgina sio mzima tena kama ambavyo unavyomuona. Na ndio maana nimemchukua. Tafadhali Maneno, hebu tusaidiane kuweza kumuingiza ndani. Sawa boss. Mlinzi Maneno alimjibu akiwa anasogea karibu ili kusaidiana kumshusha huyo mwanamke, mke wa zamani wa bosi wake. Unanipeleka wapi? Sitaki, namtaka Ochieng. Namtaka Ochieng mimi, sitaki wabaya nyinyi, niacheni. Nitawasemea kwa tanye wangu yule pale. Georgina aliongea kwa kianza kucheka kicheko kikali sana. Grace akiwa amedua tu haamini alichokiona mbele yake. Travis akamfunga kamba za miguu ili aweze kutembea na kuanza kuondoka naye taratibu kuelekea ndani. Mikono yake ikiwa bado ina kamba zimefungwa na kukazwa kabisa. Walipopandisha ngazi za barazani ndipo alikutana na Beatrice akiwa amesimama njiani huku mikono yake akiwa amekunjia kifuani.
Umekuja kufanya tena hapa Georgina? Aliuliza akimkazia macho mwanamke huyo mtalaka wa mume wake akiwa hajui kama ni mgonjwa wa akili. Mke wangu, uje tumpeleke kwanza ndani alafu hata siongea na wewe Travis, naongea na Georgina tafadhali. Kwa bahati mbaya sidhani kama atakujibu, huyu ni chizi tayari shemeji. Mlinzi maneno alimsaidia Travis kujibu. Beatrice akawatazama akiwa amemkazia macho na kumgeukia Georgina. Safari ya kwanza ulikuja humu ukapokelewa na ukufanikiwa lengo lako. Sasa umekuja tena kwa gia nyingine ya kujifanya chizi ili uharibu kila kitu kwenye maisha yangu Georgina. Niacheni, niacheni, mnanipeleka wapi? Mimi nataka kwenda shule kula ubuyu na soda na bagia na Tanya kaninyima ice cream yake. Ni rafiki mbaya, simpendi. Georgina aliongea maneno yasiyoeleweka kama kawaida yake. Tafadhali Beatrice, ngoja kwanza tumpeleke ndani alafu tutazungumza tu kwa upana zaidi. Uzungumze na nani Travis? Mimi hapa sitoki na simpishi mtu, au ameweuka au anaigiza tu, wala simpishi mtu kamwe. Beatrice, kwa nini unashindwa kunisikiliza walau kidogo tu katika hili? Nimekusikiliza kwa mengi sana Travis, na yote nilichoambulia ni maumivu tu, lakini sio katika hili. Hapana, siwezi kabisa mimi. Naungana na hofu yangu Beatrice kwa Travis. Hamtaki huyo mwanamke humu ndani. No, no, no kwa herufi kubwa. Tumeshachoshwa na matatizo sisi. Mnaweza kuniruhusu nikamkalishe kwanza sebuleni kisha tuje tuzungumze? Atakapopita tu kwenye mpaka wangu huu hapa na kuingia ndani, basi mimi nitaondoka humu ndani. Beatrice alimjibu Travis ambaye alishusha pumzi na kujikuna kichwa akiwa njia panda ya kufanya maamuzi mazito ambayo yanaelekea kumgombanisha na mkewe na mdogo wake Grace, na Beatrice alikuwa bado amezuia njia mbele yao. Upande mwingine Nikita ambaye bado anakaa kwa mumeo wa zamani Tarik, ambaye kwa sasa hivi ni mchungaji wa kanisa, alikuwa amekaa sebuleni akiwa amekunja nne, anatafakari mambo mengi, lakini kubwa lilokuwa linamuumiza kichwa ni kutokuwa na pesa yoyote ambayo ataitumia kutekeleza mipango yake ya kuvuruga nyumba ya kina Travis. Maadui wake ambao haachi kila siku kuwafuatilia ili tu aharibu mambo yao. Akainuka na kuanza kuelekea chumbani taratibu. Alipokatiza mlangoni kwa mchungaji Tarik na mkewe, akasema kidogo. Aliposikia kuna mazungumzo yanaendelea kwa mbali, akaifuata glasi ya maji na kuiweka mlangoni akitega sikio. Mume wangu, huyu mwanamke atakaa hapa mpaka lini? Bado muda mfupi sana ataondoka mama mchungaji, wala usijali. Maana mimi sielewelewi, mara aondoke mara arudi, yani hata ratiba yake haieleweki kabisa. Anachoenda kukifanya huko wala hata kijulikani. Kingine hapa nyumbani hasaidii kazi yoyote ile, yeye yupo tu kula, kunywa na kulala. Sasa mke wangu, vitu kama hivyo si vya kuzungumza naye tu, wewe taratibu, taratibu na kwa upole. Mimi kwani ndiye ambaye nimemleta hapa? Wewe mwanaume vipi? Kwanza ni mke wa zamani, hilo nimelivumilia tu kwa sababu mlizaa mtoto ambaye yupo kwa bibi yake. Nikanyamaza na kujifanya kama vile sioni vile. Sasa na kueleza haya unaanza kunichukulia kirahisi rahisi tu eti nimwambie mimi? Kwani mimi ndiye ambaye nimemuita hapa au wewe na upendo wako wa agape, si ndio? Sijakataa kwamba nimemleta mimi, lakini nimemsaidia tu kwa sababu ni binadamu na isitoshe kwamba ni mama wa mwanangu. Hivyo hapa nataka nipate nauli niongee naye asafiri aende akakae na mtoto wetu kwa mzazi wangu kule. Ndio maana mtoto nikamhamisha hapa kwa sababu yako. Kila siku mlikuwa mnapigizana tu kelele, unalalamika kwamba ni jeuli, sijui hakusikilizi, hataki kazi yoyote. Sasa kwa sala mtoto wangu nikusikiliza, kwani sasa ili usinivumilie kidogo tu mke wangu? Kumbuka licha ya kuwa mke wangu tu, kumbuka pia kwamba wewe ni mama mchungaji, unatakiwa uwe ni mfano kwa washirika, hasa akina mama wenzio, na wasichana wajifunze kutoka kwako, sawa sawa. Na wasichana wajifunze kutoka kwako sawa na ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura. Ishi hapo hapo. Sitaki mahubiri kwenye mazungumzo serious kama haya. Ingekuwa ni wewe kuweza kumleta mwanaume wangu wa zamani akae hapa. Hivi wanaume mnachukuliaje nyinyi? Kukaa kwetu kimya na kuwachekea chekea ndo mnaamua kutupana mpaka kichwani? Na mchungaji alikuwa mkali we. Hodi, mlango wa sebuleni ukagongwa na haraka haraka. Nikita katoka kwenye mlango huu wa chumbani na kwenda kukaa kwenye kochi sebuleni. Mchungaji Tarik, mume wa zamani, akiwa amenyoa kama amemwagiwa maji ya baridi baada ya kusemwa na mkewe chumbani, akatoka na kwenda kufungua mlango. Oh, karibu sana. Alimkaribisha kijana huyo mgeni aliyekuwa amekuja na pikipiki. Asante sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu, ingia tu ndani. Hapana mchungaji, na haraka kidogo, ila nimeagiza nikuletee hizi pesa shilingi milioni 5 taslim, ni zile za michango ya ujenzi wa kanisa zilizokusanywa kwa miezi mitatu ya mwishoni. Mzee wa kanisa amenituma nikuletee uzipeleke benki. Oh, sawa sawa. Mungu mwema ise. Yaani siamini kama tumejitahidi waumini kwa ushirikiano mkubwa mpaka tukafikisha kiasi hiki. Watu wanampenda sana Mungu ba mchungaji, na yote yamesababishwa na uongozi wako mzuri na mahubiri yako yanayojenga. Haleluya, amen, amen.
Mchungaji alipokea bahasha hiyo kubwa iliyokuwa imevimba kutoka kwa kijana huyo mmoja kati ya viongozi katika kanisa analiongoza yeye. Nikita akiwa pembeni anasikiliza kila kitu. Oh, nilikuwa nawaza na kuumiza kichwa sana kuhusu pesa. Hatimaye milioni 5 hizi hapa zimejileta kiulaini kabisa. Aliongea kimoyomoyo akitabasamu na kutingisha mguu wake wa kulia. Asante sana kijana wangu kwa uaminifu wako wa kuzifikisha hizi pesa, na mimi leo leo nitazipeleka benki kuzihifadhi. Unajua tena kukaa na pesa mitihani mingi na bado tupo duniani hapa, hatujaenda mbinguni bado. Mchungaji Tariki aliongea huku akiwa anacheka cheka. Kweli kabisa Tariki kaokoka ise. Mungu huyu mpenda hela, wakati ule pesa kama hizi wiki ijayo tu hapa kashazifuta zote. Watu nao kumbe wanabadilikaga. Makubwa. Nikita aliongea kimoyomoyo na kuguna wakati huo mkewe naye akitoka chumbani kwake na kumfuata mlangoni. Mchungaji alipomkuta Nikita akiwa amekaa sebuleni kwenye kochi, alimkata jicho kali kisha akamsogelea mumewe. Usijali mchungaji, alafu nilikuwa nimesahau. Hapo kwenye hizo milioni 5 hapo, milioni 4,700,000 tu ndizo ambazo zinazotakiwa ziende benki, ila 300,000 nimeambiwa kwamba ni za kwenu wewe na mamchungaji mkafanye shopping. Kanisa limewapa kama zawadi kwa ajili ya huduma yenu njema. Aisee, kweli washirika wanatupenda sana. Asante jamani, kawaambia wazee wa kanisa kwamba tunashukuru sana kwa zawadi hiyo ambayo waliotupa. Kwa kweli Mungu awabariki mno mno. Mkewe aliongea akiwa anakenua meno. Asanteni jamani, kawaambieni wazee wa kanisa kwamba tunashukuru sana kwa zawadi hiyo mliotupa. Kwa kweli Mungu awabariki mno mno. Mkewe aliongea akikenua meno mpaka jino la mwisho baada ya kusikia habari hizo njema za pesa, huku akigeuka na kumtazama Nikita ambaye alikuwa amekaa ametulia tu kwenye kocha akiwatizama tu. Yaani mngejua navyotamani hizo hela. Yaani kabla zienda benki lazima nizitoe tu kidogo, maana nimepigika sina kitu na nina kazi nazo baba mchungaji na mama mchungaji. Aliongea kimoyomoyo akiwa anatabasamu wakati akitazamana na mama mchungaji, mke wa sasa hivi wa mtalaka wake. Ndio ukome kuchezea bahati ya wanaume, naona unavyokuwa unatamani kwamba ndio ungelikuwa ni mama mchungaji leo. Mke wa Tarik, sahau kabisa kuhusu hilo. Mimi ndo mama Tarik sasa. Yaani mimi ndo mama mjengo na mimi ndo mama mchungaji. Mwanamke naye aliongea kimoyomoyo wakati akiwa amekaziana macho na Nikita, kila mtu akiongea kwake moyoni ingawa hawakuzungumza kwa sauti. Mchungaji akapokea bahasha hiyo iliyokuwa imenona mikononi na kijana ambaye aliagana naye kisha akaondoka. Yeye na mkewe haraka haraka wakaenda chumbani kwao wakimwacha Nikita sebuleni akiwa anatizama tu. Hakuishia hapo, akainuka na kwenda kwenye mlango wa chumbani kwao kutega sikio kama kawaida kusikiliza wanachozungumza. Mume wangu, kwa nini hizi pesa unazipeleka benki leo? Ndio mke wangu, leo leo. Unajua pesa tena nyingi sana kama hizi lazima uziwaishe. Ah bwana, leo usiende benki bwana. Nataka twende kule ukanifanyie shopping kali tu kale kuku kwa mlija. Si nilikwambia kwamba kuna kitenge kile dukani kwa Muha pale na kitaka na viatu? Nakumbuka mke wangu. Basi twende bwana, alafu kesho tutazipeleka hizo hela benki. Basi mimi nakusikiliza wewe kwa sababu ukisema mmaliza kila kitu yani. Na wewe je, nani? Mgeni wako tunamwacha wapi? Mimi wala simuamini kabisa kubaki humu ndani, na si unajua kuwa hata chumba chetu hiki hapa hakina ufunguo. Ngoja nitazungumza naye, ingawa mimi naona kabisa hana shida, kwanza hajui kinachoendelea hapa. Hajui wakati alikuwa amekaa pale sebuleni kama ana lake jambo hivi. Basi nakuachia wewe mke wangu, tafuta njia ya kuweza kuongea naye ili aondoke kwa muda ambao si hatupo, ili mpaka turudi kwanza. Ah, hilo niachie mimi wangu. Nakupenda sana. Hili busu sikupewa muda ule au ndo kwa sababu ya hela? Jamani. Jamani mume wangu, kwa nini mimi sikubusugi? Basi sitaki kuongea na wewe tena. Ah, hutaki kuongea na mimi na hela hutaki au? Wewe, hela nataka. Nisitaki kwa nini? Mke wangu bwana, unanifurahisha sana. Ukishaona hela hasira zote zinakwisha kabisa. Na asiyependa pesa. Wewe mwenyewe pale nimekuona meno nje unachekelea tu baada ya kuona pesa kama zako zote zile. Mke wa mchungaji alimwambia mumewe huyo ambaye ni mtalaka wa mwanamama Nikita wakiongea kwenye wenyewe chumbani. Oh, lengo lenu tukitoka tutoke wote, si ndio? Vizuri sana. Na mimi nimeshajiongeza tayari. Mapema sana nachukua changu. Nikita aliongea akizifuata funguo za mlangoni ambazo zilikuwa ni nyingi nyingi, takriban 5. Akachomoa moja kwenye lingi lake na kuweka kifuani kwenye matiti ili watakapotoka wote arudi yeye mwenyewe kwa wakati wake. Wala. Upande mwingine bado Travis na mkewe Beatrice walikuwa wakitazamana, mwanadada huyo akimzuia mumewe asiingie na Georgina ndani licha ya kuwa ni chizi, yani tahira tayari. Amua moja. Uingie na huyo, mimi niondoke.
Beatrice alisisitiza tena akiungwa mkono na wifi yake Grace ambaye hakukubaliana na kitendo cha kaka yake kumleta tena mwanamke ndani ya nyumba. Hata mama akizisikia hizi habari kaka Travis atashangaa sana, unamleta tena huyu mwanamke mfurugaji humu ndani. Sina cha kuwajibu kwa sasa mke wangu Beatrice, mdogo wangu Grace. Huyu ni mama binti yangu Tanya. Angelikuwa mzima nisingekuwa na habari naye tena kama nilivyokuwa nimefanya awali, lakini ni mgonjwa. Sifanyi hivi kwa ajili yangu, nafanya hivi kwa ajili ya Tanya binti yangu. Samanini tafadhalini. Aliwajibu na kumpita mkewe taratibu akiingia ndani huku akiwa amemshika Georgina ambaye alikuwa anacheka cheka mwenyewe akiwa haelewi kinachoendelea. Beatrice akabaki anamtizama mume huyo wakati alipokuwa anampita akiwa amekunja uso wala hatabasamu. Wakapita na kuingia ndani sebuleni. Grace, nadhani kwamba umemwona kaka yako jinsi anavyonidharau. Pole wifi yangu. Ninakwenda. Unaenda wapi sasa wifi yangu jamani? Kuna mamangu mmoja ana nyumba yake hakuna mtu wa kuitazama. Kama upo tayari twende huko Beatrice ukapumzisha akili yako. Nitazungumza naye. Mike ambaye alikuwa pembeni akifuatilia kinachoendelea alitoa ushauri. Grace akamgeukia kwa macho makali sana. We, unazungumza nini hapa? Kama hiyo nyumba iko wazi mbona wewe uko hapa? Si ungeenda kukaa huko? Asante Mike, lakini sitakwenda huko. Nashauri kwamba ungeenda kule kwa kaka ukatulize tu akili yako kwanza. Hapana Grace, nitaenda kwingine kokote kule lakini sio huko. Lakini kule kuna bibi na babu yako na ni wiki ya pili hivi sasa hawajatembelea. Nafikiri kwamba watakuwa na mengi sana ya kuweza kukushauri na kuzungumza na wewe. Kwa ninavyojua bibi atanifukuza tu nirudi huku, angalau babu yeye ataweza kunisikiliza. Basi baki hapa. Hapa siwezi kubaki. Basi nenda kule. Kule siwezi kwe. Utaenda tu. Nitawapeleka. Mike aliongezea. Grace akageuka na kumkata jicho kali kijana ambaye bado kila akilikumbuka lile tukio la kumfumania alikuwa anahisi hasira kali juu yake. Beatrice akaingia ndani ya gari lake akiongozana na Mike na wakaondoka taratibu. Grace akabaki kwa ajili ya kuweza kuangalia mambo ya nyumbani. Akampungia mkono Beatrice wakati akiondoka kuelekea kwenye nyumba nyingine binafsi ya Travis mumewe, ambayo babu na bibi yake walikuwa wanaishi huko, wakiwa Travis akiwa amewawekea dada wa kazi ya house girl kwa ajili ya kuwahudumia kwa kazi zote za ndani kama kuwapikia, kuwafulia na kadhalika. Walipotaka kuondoka baada ya harusi, aliwazuia na kuwalazimisha waendelee kukaa mwezi mzima ndipo warudi kijijini. Travis alibaki dirishani akitazama uani gari la mkewe Beatrice alivyokuwa anatoka getini. Nakupenda sana mke wangu Beatrice. Haya ni ya muda tu. Aliongea mwenyewe kwa kitabasamu na kugeuka nyuma akimtazama Georgina mke wa zamani ambaye alikuwa kitandani amelala ameshapitiwa na usingizi na kamba zake mikononi. Nyumbani kwa Travis, kwenye nyumba kubwa na nzuri iliyokuwa imejengwa kwa ajili yake mwenyewe, ukiachana na ile ya familia, babu Beatrice alikuwa anatoka chumbani na kujinyosha nyosha, na ndipo macho yake alipogonga kwenye makalio ya dada wa kazi na house girl ambaye alikuwa ameinama anazoa uchafu baada ya kufagia, huku akiimba kilugha na kucheza akiwa hajajua kama nyuma yake babu aliyekuwa yupo kwenye mlango wa chumbani kwao alikuwa anamwangalia. Mjukuu huyu jamani, mjukuu huyu. Babu aliongea kimoyomoyo huku akiwa anatikisa tikisa tu kichwa chake na kucheka mwenyewe, na kumbe nyuma yake bibi alikuwa amesimama anamtazama. Akazungusha mkono wake na kumtandika kofi la mgongoni. Babu akashtuka na kutoa macho, akageuka na kukutana na mke huyo akiwa amekunja sura. Uwe, mbona nipige mke wangu? Aliugulia maumivu akijaribu kujikuna mgongoni, lakini wala hata mkono ulikuwa haufiki. Jamani babu na bibi, mbona mnapigana? Dada wa kazi yani house girl aliuliza. Babu na bibi, mbona mnapiga? Potea hapa shenzi wewe, kazi kujinamisha namisha tu hapa kwa makusudi. Bibi alimtisha mwanadada huyo ambaye ilibidi aruke na kwenda upande mwingine. Sasa mke wangu ulikuwa unaangalia nini hapa? Hamna, mimi nilikuwa natoka tu chumbani nikanandiu. Babu alijibu kwa kigumizi, na muda huo wakasikia honi ya gari, wakaenda barazani kutazama. Wakaliona gari la mjukuu wao Beatrice lilikuwa linaingia. Akashuka taratibu akiwa mnyonge na kutazamana na babu na bibi yake hao ambao walikuwa wanashangaa tu, akiwa na begi lake la nguo mkononi. Mwanadada Beatrice mama akiwa na begi lake la nguo mbele ya bibi na babu yake, akiwatizama nao wakimtizama. Akawakimbilia mbio mbio na kumkumbatia bibi yake ambaye alibaki anashangaa tu huku. Shikamoo bibi, shikamoo babu. Marhaba Beatrice, kuliko ni mbona mabegi? Bibi yake alimuuliza. Mwache mtoto apumzike kwanza ndani ndo tuanze kumuuliza maswali. Baba alimwambia mkewe. Lazima nimuulize maana hili begi linaonekana kama lina nguo ndani na ingekuwa ni mwanafunzi ningesema kwamba ni madaftari. Bibi na babu kwanza shikamoni. Alafu pili naomba nimsemee kidogo Beatrice kwa kilichotokea ni kwamba Mike, hebu acha. Nitazungumza mwenyewe. Alimkatisha kijana huyo aliyekuwa anataka kuzungumza. Oh, samahani. Nilikuwa najaribu tu kusaidia.
Babu na bibi, nimekuja kupumzika kwa siku chache tu kisha nitarejea nyumbani. Na baba anasemaje? Yaani mumeo, mbona hajatupa taarifa yote au naye anakuja huku kupumzika, mnapumzika wote? Bibi akamtwanga maswali. Mwache mjukuu apumzike na sisi hapa. Yaani sasa kwanza kumuuliza maswali yote hayo wakati hapa ni kwake pia. Ameolewa huyu, hawezi kulala nje ya nyumba yake alipo mumewe. Bibi, ni kwamba tumepishana kidogo na mume wangu Travis, kwa hiyo nimeamua tu kuja kutuliza akili kidogo kwa siku mbili tatu kisha nitarejea nyumbani. Kwa hiyo na yeye akiondoka nyumbani nani ambaye atabaki? Wewe ukiondoka naye akaamua aondoke akatulize akili huko mbali, nani atakayefaidika? Usikanyage humu ndani, beba begi lako kisha rudi ulipotoka kwa mume wako. Ukitaka kuja hapa mwambie akulete na niambie kwa mdomo wake mwenyewe. Mimi nikazani kwamba umekuja kutusalimia tu, kumbe kupumzika. Kwani huko ulipotoka hakuna vyumba vingine vya kulala? Au si mnatenga nyasi katikati ya kitanda? Au miiba kabisa kama mimi na babu yako tunavyofanyaga akinikela huyu mzee, naweka michongoma katikati ya kitanda, hakuna kugusana. Mke wangu, mambo gani hayo unamwambia Beatrice bwana? Hizo ni siri zetu za ndani bwana, hebu acha. Siri za ndani sasa, si ameolewa huyu? Namfundisha mbinu. Ukiona mmegombana na mume wako huyu hapo, chukua michongoma weka katikati ya kitanda. Kama mpaka wakati wa kulala. Atakaye subutu kumsogelea mwenzake basi inamchoma nywi, anashika adabu. Na ndio ninavyofanyaga babu yako huyu hapa. Yaani kila wiki anaponiuzi. Na mpaka jana pia tumelala na michongoma chumbani. Angalia alivyotoka vipele mikononi. Alijaribu kutaka kunivuta vikamchoma. Nywi. Bibi alishika mkono babu yake anamuonyesha Beatrice. Muongo wewe bibi yako huyo, usimsikilize kabisa yani. Babu alijitetea. Beatrice ambaye alikuwa na huzuni zake alizokuwa ametoka nazo nyumbani, alijikuta anashindwa kujizuia na kuanza kucheka. Haya, kama nilivyokuambia Beatrice, geuka urudi ulipotoka. Sawa bibi, alafu pia kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kuambia. Nilipanga wiki ijayo kuja kuambia, lakini kwa sababu nimekuja leo, kuja tu niwaambie. Jambo gani hilo mjukuu wangu? Sema tu babu yako nasikia, hata kama bibi yako hataki kabisa kusikiliza. Mimi niko hapa. Babu na bibi na ujauzito. Naam? Abe? Wakatoa macho. Ndio habari hizo. Twende ndani mjukuu wangu. Uwe jamani. Lete begi leo nalala hapa hapa. Wiki nzima nataka nikukande kwa maji ya asili mtoto asizaliwe na mikosi. Twende ndani uwe kitukuu hicho mwe. Hey. Bibi alimvuta Beatrice mkono. Wewe si ulikuwa unamtimua mjukuu wako, sasa hivi imekuwaje tena? Umegeuza kibao? Babu alishangaa wakati wa Mike akiwa ametulia tu mikono ikiwa kiunoni. Taarifa ya Beatrice kwa babu na bibi yake ikazidi kumkasirisha. Akashusha pumzi naye akiingia ndani taratibu. Usiku uliingia baada ya chakula na maongezi kidogo ya Beatrice na babu na bibi yake, aliingia chumbani kulala mapema, lakini mpaka majira ya saa 6 kuelekea saa 7 usiku hakupata usingizi kabisa. Alibaki anajigeuza geuza kitandani, akitoka kushoto anageukia kulia, akichoka kulia basi anarudi kushoto, akichoka pote anageukia juu chali na chini kifudifudi na kujifunika gubigubi. Akawaza mengi sana kuhusu mumewe Travis. Akatazama pembeni na kuhisi anamuona mume huyo anayempenda kuliko kitu chochote kile. Akanyosha mkono na kutaka kumshika, kumbe alikuwa ni mtoto. Akabaki akiwa ni mnyonge amejikunja kitandani. Kila mara akitazama simu kama itaita, lakini ilikuwa kimya, na ndipo ilipoita akawahi haraka haraka na kuishika akijua ni Travis mumewe ndiye alikuwa amempigia, na kumbe ilikuwa ni saa, yani alarm alikuwa ameitegesha kumwamsha kila ifikapo saa 6 usiku ili kusali. Akashusha pumzi na kuitupa simu kwa hasira, na si yeye tu. Upande wa Travis naye alikuwa kitandani hana usingizi hata robo, akitazama tu feni ambayo ilikuwa inazunguka darini akihesabu mizunguko yake. Alipogeuka pembeni akaona kama mkewe Beatrice akiwa amelala amempa mgongo, lakini hajifunika shuka. Amejikunja akashika shuka na kuanza kumfunika, lakini kumbe alikuwa anafunika mto tu wa kulalia. Simu yake iliyokuwa pembeni yake ikaanza kuita, akaichukua haraka haraka akizani kwamba ni mkewe Beatrice, na kumbe sio, ilikuwa ni namba tu ya mtu mwingine, mfanyakazi wa ofisini ambaye alitaka kumtumia ujumbe mfupi SMS ya kumwomba radhi kwamba amekosea, aliyekuwa amedhamiria kumpigia sio yeye, ni mtu mwingine. Basi bwana, kuna kucha mapema asubuhi baada ya shughuli za hapa na pale za nyumbani, mwanadada Beatrice anaingia kwenye gari na mwalimu wake Mike kwa ajili ya darasa la udereva, lakini akili yake ikiwa mbali sana. Funga mkanda tafadhali, Mike alimwambia, lakini Beatrice hakumsikia, alibaki kimya. Kijana huyo akajiongeza na kumfunga yeye mwenye mkanda wa kwenye kiti, na ndipo Beatrice akashtuka. Oh, samahani, nilikuwa naelewa ulikuwa unawaza mbali. Upo tayari kwa darasa leo? Nipo tayari, nipo tayari.
Basi achana na mawazo mengine kabisa. Focus kwenye usukani, tutaweza kwenda sasa. Mike alimwambia mwanadada huyo ambaye alitikisa kichwa kukubaliana naye, na taratibu akaanza kuendesha gari huku akiwa ametoa macho kwa uoga, lakini akiwa ameshaanza kuweza kuendesha gari. Mike muda wote alikuwa busy na simu akizungumza na mtu kwa njia ya message. Gari lilitoka kwenye geti la nyumba hiyo na kuingia kwenye barabara ya lami mtaa huo kufuata barabara kuu. Alitembea kwa mwendo mdogo mdogo mpaka sehemu moja ambapo kulionekanika vijana watatu wakiwa wanasukuma gari lililokuwa limeonekanika kuzima. Mike akamtaka Beatrice awapigie honi na barabara ikiwa imebana na gari lao likiwa limekaa vibaya barabarani. Akawapigia honi wanaume watatu ambao waligeuka na kuwatazama kwenye gari lao. Mike akatoa kichwa nje na kuwanyoshea mkono. Oya, mmeweka gari vibaya, tupisheni basi tupite, aliwaambia. Wanaume watatu wakatazamana na kunongonezana, kisha wakaacha kulisukuma gari hilo la mzigo yani Kenta na kuwafuata Beatrice na Mike kwenye gari. Kwa hiyo mnataka kwamba tunacheza au sio? Sasa dada, unampigia nani honi zako hizo? Mmoja aliyekuwa dirishani kwa Beatrice ambaye ndiye alikuwa ameshika usukani alimuuliza. Samahani jamani, tulikuwa tunaomba kupita tu. Beatrice akamwambia, sasa nyie mnaacha kuongea na mimi mwanaume mwenzetu, mnaongea na mtu wa kike kweli kabisa, mnajiona kama mpo sawa? Mike aliwaambia, wewe unasemaje? Hebu shuka. Sishuki. Mike aligoma, jamaa alikuwa upande wake akamshika na kumsukuma chini. Jamani, mtamuumiza kaka wa watu. Beatrice alipiga kelele na mwingine akafungua mlango wa Beatrice na kuchomoa kisu. Toka kwenye usukani, hamia huko kabla sijakuwa hapa, alimtishia. Jamani, natoka. Beatrice aliogopa na kuhamia kiti cha pili akitaka afungue mlango atoke ndani ya gari, lakini alikutana mwingine dirishani naye akiwa yuko na kisu mkononi. Tulia humo humo ndani ya gari. Oya wanangu, twendeni basi, huyu wetu huyu. Waliambizana na wote wakaingia ndani ya gari. Yule mmoja akarudisha nyuma kwa kasi huku Mike alikuwa ameanguka chini akisimama na kulikimbiza gari. Beatrice, aliita akiwa yupo nje ya gari. Mike, jamani mnanipeleka wapi na mnataka nini? Beatrice aliwauliza akiwa amejawa na wasiwasi. Tulia, ukipiga kelele tu kisu kinazama shingoni, aliambiwa, na gari lilipogeuka likawa limeanza kuondoka kwa kasi huku Mike akilikimbiza nyuma bila mafanikio na kusimama akainama na kujishika kwenye magoti huku akiwa na hema, wakati gari hilo dogo likipotea kwenye upeo wa macho yake na wapita njia wengine nao wakibaki kwenye mshangao. Nini hicho? Ngoja tuone msikilizaji. Beatrice, Mike alipiga makelele bila mafanikio akiwa ameinama ameshika magoti ana hema, wakati kile mwanadada huyo likipotea kwenye upeo wa macho yake likiwa na wale wanaume watatu waliomteka nyara Beatrice kwa kumtishia visu. Jamani, nimekosa nini? Tafadhali mniambie, aliongea kwa wasiwasi. Tulia kwanza wewe mwanamke, hatutaki maswali tena, ngoja nikufunike kabisa, walimjibu na kumfunika kwa kofia kubwa nyeusi ili asiendelee kutazama hasa wanapokwenda. Na muda huo simu ya mmojawapo ikaita, akapokea. Bosi, msimuumize kwa chochote kile, yani msimguse. Mpelekeni tu kule, afu na mimi nitakuja pia huko huko. Bila shaka bosi, lakini hakikisha kwamba unaandaa mpunga, kazi nzito sana hii. Msijali, mumewe ana hela, hawezi kabisa kuacha kuleta mpunga, lakini mpaka nikikamilisha kwanza nilichokusudia ndio tunamalizana kwenye ishu ya pesa. Basi sawa, utatukuta na mtu wako huyu hapa, tunakusubiri, alijibiwa akakata simu, na gari likiwa lipo kwenye mwendo likitembea takriban saa nzima mpaka likaingia kwenye barabara ya vumbi yenye mashimo mashimo. Binti yake amefunikwa na kitambaa usoni, hawezi kuona kinachoendelea anapopelekwa, na hatimaye gari likasimama mbele ya nyumba moja kubwa. Wakashuka taratibu na kuanza kuingia kwenye nyumba hiyo, akipandishwa ngazi mpaka ndani. Alipofika ndani ya nyumba hiyo akaingizwa mpaka chumbani na kukalishwa kitandani akiwa hajui hili wala lile. Kisha akafunguliwa kitambaa usoni na wanaume hao watatu waliokuwa wamevalia kapelo, wakazishusha mpaka usoni ili nyuso zao zisionekanike vizuri. Tulia humu, usilete mapepe mpaka bosi aje. Ukileta mapepe tu tutakuwa si tupo sebuleni hapa. Bosi ni nani na ana shida gani na mimi? Kama ni pesa naombeni simu nimpigie mume wangu, atawapa tu, ingawa msiombe pesa nyingi tafadhali. Yupo kwenye matatizo kwa sasa hivi. Alifungwa na nafasi yake akasimamishwa kazini. Hilo sisi alituhusu, twendeni. Walimjibu na kutoka chumbani humo, ikionekanika ni nyumba kabisa ambayo alikuwa anaishi watu lakini wakiwa hawapo, maana chumba kilikuwa kina kitanda, godoro na vikorokoro vingine. Dirisha likiwa limefungwa ili asije akaona mazingira nje, akabaki amezubaa tu, haelewi kinachoendelea. Hawa ni akina nani na wameleta hapa kwa ajili gani? Huyo bosi wao ni nani? Mbona kama vile anaonekana anamfahamu mume wangu Travis na mimi mwenyewe ananifahamu? Beatrice akajiuliza maswali yaliyokuwa amekosa majibu akiwa bado amefungwa kamba mikononi, akijaribu kujifungua lakini asiweze kutokana na kamba hiyo ngumu. Nusu saa ilipita na akasikia sauti sebuleni ikimaanisha kwamba bosi alikuwa anasubiri alikuwa tayari ameshafika. Akainuka taratibu na kusogea mlangoni kujaribu kusikiliza mazungumzo yao Kama atapata chochote anachokifahamu. Imekuwaje? Vipi? Hamjamuumiza? Hatujamuumiza. Mmoja aliongea akitaka kutaja jina. Acha ujinga. Alikatishwa akipewa onyo. Nenda toka mtazame bosi na ukamilishe ulichokusudia, maana mzembe sana wewe. Yaani kwa njia ya kawaida ulishindwaje? Wakamcheka na mwanaume ambaye aliongea kwa sauti ya kunguruma ili asijulikane. Poa, akamfungeni basi kitambaa sije kaniona. Kwa hiyo sisi atuone ila wewe ndo asikuone, au sio? Ndio, mimi si ndiye mwenye kazi. Aliwajibu akiongea kwa sauti nzito ya kujifanya ili tu kuficha uhalisia wake. Fresh boss, haina noma. Hautualiki kwenye game angalau na sisi moja moja tupige. Sio makubaliano ya kazi yetu hayo. Alimjibu aliyekuwa ameuliza, na hatua zikawa zimeanza kusikika kuja chumbani alipo Beatrice ambaye haraka haraka akarudi kitandani. Mlango ukafunguliwa taratibu, akawa ameingia mmojawapo wa vijana hao akiwa ameshusha kofia mpaka usoni asijulikane, na kuchukua ile kofia ndefu nyeusi ti yenye matundu kwenye pua na mdomo tu kwenye macho ikiwa haina matundu, waliomfunika Beatrice kwenye gari wakati wa kumleta. Akamfunika tena ili asije akamwona bosi wao na kumgundua ni nani. Mnataka kufanya nini? Subiri tu bosi atakwambia anataka kufanya nini. Alijibiwa na jamaa huyo alipomfunika uso akatoka taratibu, na ndani ya dakika moja mlango ukafunguliwa tena. Ikasikika sauti ya mwanaume ikitengeneza tengeneza hivi. Habari yako? Aliongea kwa kukaza sauti. Mmenileta hapa kwa ajili ya nini hapa? Usijali, upo mara salama. Utakula nini nikuandalie? Sihitaji chochote kile kutoka kwenu. Nachotaka ni kujua ni kwa nini nipo hapa. Aliuliza akiwa amefungwa kamba mikononi na usoni akiwa amezibwa na kofia nzito ili asimuone, na mwanaume akaja na kukaa pembeni yake taratibu akamshika begani. Beatrice akajitoa akisogea pembeni akiwa hataki kuguswa. Kama nilivyokuambia kwamba usijali, upo salama mara hapa kabisa. Mahala salama huku nikiwa nimezibwa uso. Nifungue nione nani huyo ambaye alinileta kwenye mahala salama tofauti na nyumbani kwangu. Usijali Beatrice, unajua kwamba wewe ni mrembo sana na ndio maana nimekuleta hapa. Mwanamume huyo alimjibu huku akiwa anamshika mapajani na kuanza kumpapasa. Tafadhali niache, usiniguse. Nimeolewa, mimi ni mke wa mtu. Oh, umeolewa lakini maumivu hayaishi kwenye ndoa yako kila siku. Huoni kama huu ndio muda wa kuweza kulipiza kisasi na wewe? Leo lipiza kisasi Beatrice kwa mmeo. Yule anaonekana kwamba sio mwaminifu kabisa kwako. Mwanamume huyo alimnongoneza sikioni kwa sauti ya kukoroma huku akiwa anaupitisha mkono akimpapasapasa kiunoni. Nimekwambia usiniguse. Beatrice alijitutumua na kusimama akiwa haoni na mikono akiwa amefungwa. Utaanguka Beatrice, tafadhali hebu keti tu hapa tuyajenge mimi na wewe. Mara moja tu haitaharibu kitu chochote kile. Aliinuka na kumkumbatia kwa nguvu. Nimekwambia niache tafadhali, sivyo utajilaumu sana wewe. Sikuachi Beatrice, nimevumilia, nimechoka, nakupenda sana. Alimng'ang'ania akiwa anamshika kwa nguvu mwanadada huyo akabaki anafurukuta bila matokeo yoyote. Mwanamume huyo akamvuta na kumsukumia kitandani. Beatrice akalala kifudifudi na akaifungua kamba mikononi mwa Beatrice kidogo, akiifunga kwenye nguzo za kitanda na kuikaza, kisha akaanza kufungua zipu ya suruali yake. Niache, niache, msaada jamani! Beatrice alipiga makelele. Mwanaume huyo hakuishia hapo, akachukua kitambaa na kumfunga Beatrice mdomoni. Gari la Travis lilifika mpaka nyumbani kwake ambako ndipo Beatrice mkeo alikuwa amekwenda kupumzisha akili, akiwa amejipeleka yeye mwenyewe kwenda kujaribu kumtazama na ikibidi kuongea na babu na bibi yake. Alipoingia tu alikuta wazee hao wakiwa wako barazani wamekaa kwenye kocha ni sofa la watu wawili wakipunga upepo. Walipomwona anaingia kwa miguu, gari akiwa ameliacha nje, wakasimama kumsubiri. Alipofika akawasalimia wakamwitikia. Bibi na babu. Alishikwa na kigugumizi. Umemfuata mkeo? Bibi alimuuliza. Ndio, nimekuja kumuona na kuzungumza naye, arejee nyumbani. Na hata jana nilichotamani ni kukuona wewe ukimleta hapa kwa mikono yako mwenyewe. Zamani nilikuwa na changamoto kubwa sana nyumbani. Yupo? Hapana, ametoka na yule kijana, wanafundishana hayo magari yenu hayo huko. Bibi ambaye ndiye alikuwa ni mzungumzaji aliongea huku babu kazi yake ikiwa ni kutikisa kichwa tu. Sawa, asanteni. Karibu mwanangu, ungemsubiri tu hapa, babu alijibu. Nitarejea baadaye na majukumu kidogo. Aliwajibu wakatikisa vichwa vyao na akarudi mpaka nje na kuingia kwenye gari na kuanza kuendesha taratibu. Na alipokuwa ametembea mita chache akakuta askari wawili wapo kwenye barabara hiyo ya vumbi na pikipiki zao mbili wakiwa na hoji raia ambao walionekanika kuwaelezea kuhusu tukio lilokuwa limetokea eneo hilo. Askari wakichukua maelezo na magari yakiwa yamesimamishwa kwa sababu askari walikuwa katikati ya barabara. Samahani, kuna nini ambacho kimetokea hapa? Ujambazi au? Travis kupitia dirishani alimuuliza jamaa mmoja fundi viatu ambaye alikuwa yupo kwenye ofisi yake pembezoni mwa barabara. Kuna mwanamke hapa alikuwa na jamaa mmoja hivi sijui wanafundishana gari, maana lilikuwa na alama nyekundu ya Lena ile pale ndo akawa ametekwa. Mwanamke akachukuliwa ila yule jamaa akawa ameachwa hapa. Wanafundishana gari ni rangi gani? Travis akiingiwa na wasiwasi.
Dogo dogo hivi, rangi jekundu. Namba T ngapi ngapi 56. Asijaangalia vizuri ila ni kitu kama hicho. Ndio hiyo hiyo namba uliyoitaja bro. Mimi nimeliona kabisa ile gari. Vipi unalifahamu? Jamaa mwingine mbeba maji alichangia. Ni gari la mke wangu ndiye aliyetekwa. Travis alitoa macho akiwa haamini kile alichokuwa anakisikia. Travis aliendesha gari kama kichaa akiwa amevurugwa baada ya kusikia taarifa za mkewe kutekwa. Nani amteka mke wangu? Aliongea kwa hasira huku akiwa anapiga honi kama kichaa baada ya kuona magari mbele akiwa amesimama yanamchelewesha, akiwa jua anapoelekea. Ndipo alipokumbuka kwamba gari hilo la mke wake lilikuwa limefungwa GPRS iliunganishwa kwenye simu yake kujua popote pale ilipo, ikiwa ni teknolojia ya kisasa inayotumika sana kujua uelekeo wa gari. Akaanza kuifuatisha ili kuelekea lilipokuwa limekwenda gari la mkewe Beatrice, akiendesha kwa mwendo mkali kupita kawaida akiwa hajaenda kazini kwa sababu bado amesimamishwa kabisa kazi hata baada ya kutoka mahabusu kwenye kituo cha polisi. Ramani ilimwelekeza kuacha barabara kuu ya lami baada ya mwendo mrefu wa kilomita kadhaa, kisha akaingia kwenye barabara ya vumbi akiwa bado amejawa na wasiwasi na simu yake hiyo ya mkononi ikaribia kuzimika kutokana na kukosa chaji. Gari lilitembea kilomita kadhaa katika barabara hiyo ya mchanga kwenye makazi mapya ya watu nje kidogo ya jiji, nyumba zikiwa moja moja zikiwa zinahesabika. Ndipo simu yake aliyokuwa anaitumia kusoma GPRS na kujua gari la mkewe lilipo ikazimika baada ya kuishiwa chaji, akaitupa chini kwa hasira na kuanza kutembea kwa kubahatisha tu, akiwa amebaki na uelekeo mmoja tu uliomuonesha njia ilipo, lakini bila kujua anatakiwa akomee wapi ambapo lipo gari na chaji ya simu yake kwenye gari kumwezesha kuchaji simu yake alikuwa ameisahau. Akaanza kuendesha gari kwa mwendo taratibu kabisa, macho yake yote akitazama nje kujaribu kubahatisha kama ataona gari la mkewe kwenye nyumba hizo moja moja zilizokuwa zimejengwa na zilikuwa zimeachana kwa umbali mkubwa kutoka moja hadi nyingine. Eneo kubwa likiwa ni miti na vichaka, na ndipo ghafla akakutana na watoto wakiwa wanavuka barabara hiyo ya vumbi, wakitoka kichaka kimoja kwenda kichaka kingine wakiwa na mbuzi wanachunga. Akafunga breki kuwapisha ili wapite kwanza, akawapigia honi waharakishe. Kaka, kaka, leo kuna nini huku? Mbona magari yanakuja sana huku? Mtu mmoja alimuuliza mwenzao mkubwa, wakiwa watano Wamasai na fimbo zao na mavazi yao ya asili ya Kimasai. Sio kuna nini? Ile jingine jekundu tumeliacha pale na jingine ndio hili hapa jeusi, alafu yote mazuri bwana. Mkubwa alijibu. Travis alivyowasikia haraka haraka akashuka kwenye gari lake na kuwafuata mbio mbio. Watoto wazuri, nisubiri ni kwanza. Akawaita wakasimama huku wakiwa wamejawa na wasiwasi. Shikamoo, shikamoo kaka. Shikamoo baba. Walimwamkia kila mmoja. Mmeliona gari jekundu maeneo haya? Ndio, gari jekundu mmeliona lipo huku. Mmoja alimjibu. Wapi? Njia hii hapa kuna nyumba huku limesimama pale, unanyoka tu na gari lako hilo, alafu upande wa kulia kule utaona hiyo nyumba na hilo gari utaliona hapo limesimama. Sawa dogo zangu, asante sana na chukueni hapa mgawane. Aliwapa noti ya shilingi 10,000 wakashika na kuanza kuishangaa. Wanageuza geuza kulia na kushoto akiwa hawajui kabisa kuishika. Wakati huo Travis akarudi kwenye gari lake na kuliwasha, akaondoka na kuacha watoto hao wa Kimasai wasiojua noti ya shilingi 10,000 na kuanza kuichana chana vipande vitano wakigawana kama alivyokuwa ameambiwa, akijua kwamba ndivyo inavyogawanywa. Travis alifuata barabara hiyo iliyokuwa imejaa nyasi kwa mwendo wa taratibu na kulitoa gari sauti, yani silencer. Akitazama upande huo aliokuwa ameambiwa kwamba ataona nyumba yoyote au gari la mkewe Beatrice, na ndipo alipoona gari kwa mbali likiwa limepaki na akasimamisha gari lake chini ya mti kwenye kichaka mita kadhaa kutoka kwenye hiyo ilipo hiyo nyumba. Akashuka na kulizima kabisa na kuanza kwenda kwa mwendo wa kunyata kuifuata nyumba hiyo, ambayo akajibanza nyuma ya mti. Akamwona jamaa mmoja akiwa amesimama mlangoni huko akiwa anazungumza na simu. Akajibanza na kuanza kumtazama kwa mahesabu. Akatazama kwenye mti mkubwa wa maembe na kuokota jiwe moja la udongo chini kubwa, akalishika na kulitupa mita kadhaa mbele. Jamaa huyo aliyekuwa anaongea na simu akachungulia kuona nini kilichokuwa kimeanguka. Akiwa ameshamaliza kuzungumza na mtu kwenye simu akasogea taratibu huku akiwa anapiga miayo, akiwa ni kijana mdogo tu na kofia yake usoni akiweka vizuri kabisa. Lililoanguka ni embe dodo au ni kinini? Mbona kama hajaanza hata kuiva eh? Akajiuliza mwenyewe akiwa anatizama tizama chini, huku nyuma Travis akiwa amesimama amejibanza kwenye mti mwingine wa mwembe mnene sana, akimchungulia kutafuta namna ya kuweza kumfikia ili ambananishe ipasavyo. Akatembea kwa mwendo wa kunyata akamfuata jamaa nyuma nyuma, lakini majani makavu yaliyokuwa yameanguka chini hayakuwa na siri, yakawa yanapiga makelele. Jamaa akashtuka na kugeuka nyuma, alikutana uso kwa uso na Travis. Akatoa kisu chake kujihami. Mguu wa Travis ukachota majani makavu yaliyokuwa yamechanganyikana na nyasi na michanga, akamwagia jamaa huyo usoni. Vikamwagikia mpaka machoni, akabaki akiwa anahangaika kujitoatoa mchanga machoni huku akirusharusha ovyo kisu chake mkononi. Travis akampiga teke zito la mkono, kisu chake kikaruka na kuanguka chini, kisha akamvuta na kumkaba, akamdhibiti asifurukute. Yuko wapi mke wangu? Wewe ni nani kwani? Nakuuliza yuko wapi mke wangu? Mmempeleka wapi? Niambie kabla sijakunyonga hapa. Unaniumiza kaka, mke wako yuko ndani kule. Mnataka nini kwani? Kwa nini mmemkamata? Ah, sisi tumepewa kazi tu bro. Kazi na nani? Siwezi kumtaja kama mkubwa. Naumia, nakosa pumzi. Usipomtaja basi ndio mwisho wako na kuwa hapa hapa. Hapana kaka, usiniue. Nataja uwe, nataja nini nini? Kabla jamaa moja mtaja muhusika mkuu. Oya, uko wapi wewe? Mwenzake alimuita. Travis akamkata mtama jamaa huyo alianguka chini mzima mzima na kumziba mdomo asizungumze, huku akimwekea goti shingoni na kumdhibiti asichomoke. Shh, tulia hivyo hivyo, akamuonya. Mwenzake alipoita na kuona hajibiwi akarejea ndani taratibu. Niache, niache, unataka nini kwangu? Niachilie. Beatrice aliongea kwa tabu akiwa ameziba mdomo. Nataka penzi lako Beatrice. Tulia mara moja tu kisha nitakuachilia. Alimlalia kwa juu akiwa amejawa na wasiwasi, na muda huo Beatrice akijitahidi kubinuka. Mike akaanguka pembeni karibu na uso wake. Beatrice akamng'ata mwanaume huyo kwa meno begani. Mike akapiga makelele mpaka akachaniwa shati lake kwa bega la kulia. Akamsukuma Beatrice kwa nguvu ambaye alianguka chini mzima mzima, lakini kwa bahati nzuri akafikia kukaa kitako, na muda huo mlango wa chumbani ukagonga mfululizo. Mnataka nini? Aliongea kwa hasira. Boss, kuna tatizo. Mume mwanamke amefika hapa. Amefika? Alitoa macho na kulifuata dirisha na kuchungulia nje na ukuta. Ni kweli Travis alikuwa ameshafika, anapambana na mmoja wapo wa marafiki zake. Wa pili aliyekuwa anajaribu kumzuia asiingie ndani akatandikwa teke la shingo na kutulizwa, kisha Travis akawa anaingia ndani. Haraka haraka akamfungulia mlango mwenzake huyo ambaye alikuwa anamgongea. Kitumbua kimeingia mchanga hapa ndugu zangu. Kilichobaki ni kuondoka tu. Utaondokaje bwana? Vipi kuhusu malipo yetu? Sio kazi ndogo, la sivyo nitakutaja kwa. Kabla jamaa huyo hajamaliza sentensi yake akapigwa na bakuli kubwa la udongo lenye ua ndani likampasukia kichwani, akaanguka chini. Kisha kijana huyo aliyekuwa amewapa kazi baada ya zoezi lake la kutaka kumwingilia Beatrice kimapenzi kwa kutumia mabavu kufeli, akafungua dirisha la kioo na aluminium na kurukia nje akiondoka, na muda huo mlango wa chumba hicho ukaanza kugonga kwa fujo kweli kweli. Beatrice, mke wangu, unanisikia? Kuna nini humo ndani? Eh? Travis aliita. Jamaa huyo aliyebaki ndani naye akainuka haraka haraka na kukimbia dirishani, naye akaruka na kuelekea nje. Travis akaupiga teke mlango mara nne ukafunguka, akaingia ndani ya chumba hicho na kumkuta mkewe akiwa chini sakafuni amekaa kitako akiwa amefungwa kamba mikononi. Akaanza kumfungua haraka haraka akimvua kitambaa alichokuwa amefungwa usoni. Travis, mume wangu. Beatrice alimpigia mayowe, akageuka kutazama nyuma, akajikuta anatandikwa na gogo kichwani, akaanguka chini. Travis alianguka chini baada ya kutandikwa gongo na mmoja wapo wa wale waliokuwa amewapiga sebleni, ambaye akarudi tena kwa mara nyingine tena. Travis, mume wangu. Beatrice akapiga mayowe akimalizia kujifungua kamba mikononi, wakati mumeo akiwa yuko chini amelewa, anaona maluweluwe tu na kizunguzungu baada ya kichwa chake kutikiswa. Unajiona shujaa? Kamata na hiyo hapo. Jamaa huyo aliinua gongo tena akitaka kumtandika, lakini akajikuta akitandikwa na kiatu cha uso kilichompata puani. Alichukua amerushiwa na Beatrice ambaye alijifungua kamba za mikononi mwenyewe zilizokuwa zimelegezwa na mumewe. Jamaa akatupa gongo akabaki amejishika puani. Mume wangu. Alinama kimshika na jamaa huyo hakukubali, akamkamata Beatrice akiwa na lengo la kumsukuma amwangushe kwa nguvu, lakini alishachelewa. Alijikuta kalamu yani peni ikimtoboa kwenye mguu wake wa kulia akiwa amevaa kiatu cha wazi. Akapiga mayowe na kutazama mkono wa Travis ulikuwa umemshindilia kalamu yani peni ya chuma ambayo anatembea nayo muda wote. Haikuishia hapo, akachomoa na kumchoma tena kwenye mguu wake wa kushoto mpaka ikavunjikia, akakaa chini akigulia maumivu. Beatrice, mke wangu, upo sawa? Nipo sawa mume wangu, twende. Unawako upo salama? Ndio mume wangu, alimjibu akimnyanyua, akaanza kutoka kuelekea nje, wakimwacha jamaa huyo amejishika miguu akiugulia maumivu. Wakafika mpaka kwenye gari la Beatrice na kuingia ndani. Travis akiwa amelewalewa anayumba yumba tu, bado anaona kizunguzungu. Beatrice akashika usukani na kuanza kuendesha gari kidogo kidogo kwa uoga kama alivyofundishwa, lakini alitembea kwa mwendo wa kobe, na ndipo Travis alikuwa amekaa pembeni yake ambaye asingeweza kuendesha gari akamsaidia kushika usukani kuongoza, ukiwa ndo mtihani mkubwa wa mwanadada huyo.
Nyumbani hakuna mwenye habari ya kilichotokea. Grace ndio kwanza alikuwa jikoni anatengeneza chakula cha mtoto Tanya, na ndipo aliposikia kelele getini. Sauti ya Mike akipiga mayowe akiwa anaongea na mlinzi maneno, ikabidi atoke kwenda kumtazama. Kuna nini Mike? Yupo wapi Travis kakako? Mike aliongea akiwa amejawa na vumbi kichwani na nguo zake zimechafuka, ila begani, yani bega la kulia, akiwa amepafunika vizuri asijulikane kama kuna jeraha lolote lile, huku akiwa anahema kutokana na kukimbia sana. Ametoka, kuna nini kwani? Beatrice mkewe. Kafanyaje, mbona huelezi vizuri? Ametekwa. Ametekwa na kina nani? Ametekwa na watu wasiojulikana. Tulikuwa tunaendesha gari sasa wakatuvamia na kututishia visu, wakati mimi nikiwa najaribu kuweza kumsaidia, wakanitoa na kunitupa nje, wakanipiga na Beatrice wakaondoka naye. Mungu wangu, kwani familia hii tumewakosea nini? Mbona wanakuwa hivi jamani? Yaani kila siku kututeka teka tu, mara kumchukua mtoto. Kwani kosa letu liko wapi? Wifi yangu jamani, na ujauzito wake. Grace alishika mikono kichwani. Ndio hivyo. Ngoja nimpigie ka Travis huyu. Aliongea mdau huyu akijaribu kupiga namba kakake, akajibiwa kwamba ndugu mteja, namba unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Maana kaka yake simu ilikuwa haipatikani tangu kule ilipokuwa imezima wakati anafuatia gari la mke wake. Akajaribu kumpigia wifi yake Beatrice, simu yake ikaita tu bila kupokelewa. Kaka na wifi, mbona hapatikani na kupokea simu jamani? Ngoja niwapigie polisi. No Grace, usiwapigie kwanza, ngoja tusubiri kitakachoendelea leo, kama watarudi au la. Inawezekana kaka yako yuko busy busy tu na ubaya hajui kinachoendelea. Jamani jamani, yaani mimi mpaka nachoka sasa. Ni heri tu tungelikuwa ni maskini tu kama watu wengine. Haiwezekani kila siku majanga yatupate tu sisi familia yetu. Mara vichaa waje hapa. Grace alalamika huku Mike akiwa anamwangalia. Oh, natumaini kwamba hata atakaporudi hatagundua kama ni mimi ndiye ambaye nilikuwa nimepanga yote haya, kwa sababu hawajaniona. Nasikitika mpango wangu wa kulala na Beatrice kufeli. Sijui Travis amejuaje kama gari la Beatrice liko pale. Au ameitrack ni? Mike alijiuliza kimoyomoyo huku akimtizama Grace ambaye alikuwa amejawa na wasiwasi mwingi na mashaka. Ndipo muda huo ikasikika honi ya gari getini. Mlinzi maneno akawahi haraka kufungua gate na si yeye tu, mpaka Grace mwenyewe na Mike walikimbilia getini kwenda kutazama kilichoendelea, na ndipo walipokuwa wameliona gari la Beatrice likiwa linaingia. Gari la Travis lilibaki kule kule eneo la tukio, lakini ufunguo akiwa nao yeye mwenyewe anatembea nao. Dereva akiwa ni Beatrice ambaye alisaidiwa na mumewe kuongozwa nini cha kufanya. Kaka, wifi. Grace aliwakimbilia na Mike akiwa yuko nyuma nyuma naye akionyesha kujawa na wasiwasi huku akiweka vyema nguo yake begani akijaribu kuficha jeraha la meno alilokuwa amelipata akiwa ameng'atwa na mtu mpaka amechimbwa alama za meno zikijichora. Beatrice akawa ni wa kwanza kushuka kwenye gari na kukumbatiwa na Grace, kisha akamfungulia mumewe Travis, wote wawili wakimshika mikono wa kulia na kushoto. Mume wangu, tumefika salama. Mike, Grace, tusaidieni kumpeleka ndani. Amepatwa na nini tena kaka jamani? Grace aliingiwa na wasiwasi huku akiwa anasaidiana na wote watatu, Mike akiwemo, kumshika ili kumpeleka ndani ikiwa bado anatembea kwa kulewalewa. Amepatwa na nini tena kaka jamani? Grace aliingiwa na wasiwasi huku akiwa anasaidiana na wote watatu, Mike akiwemo, kumshika ili kumpeleka ndani akiwa bado anatembea kwa kulewalewa. Amepigwa kichwani wakati alipokuwa anajaribu kunisaidia. Nipo sawa, nitatembea tu mwenyewe, msipate shida. Hapana, upo sawa mume wangu. Msimsikilize hata kidogo. Twende kaka, umeshafika nyumbani ndio sasa kila kitu kitakuwa sawa. Grace alimwambia akisaidia kumshika na kwenda naye mpaka ndani moja kwa moja mpaka chumbani kwao. Wakamlaza kitandani na Grace akachukua simu na kumpigia Daktari Samaru, rafiki mkubwa wa Travis ambaye ilibidi kuja haraka sana iwezekanavyo ili kuja kuitazama hali ya rafiki yake huyo ambaye alilazwa mapajani mwa mkewe wakapitiwa na usingizi mzito sana. Georgina alikuwa amelala kitandani, alifumbua macho taratibu akiwa na kamba mikononi mwake akiwa amefungwa ili asilete fujo. Akamka na kulitupa pembeni shuka lilikuwa limefunikwa, kisha akaanza kufuata mlango ili aende nje. Na wakati huo binti Tanya alikuwa ametoka kulala chumbani baada ya kurejea kutoka shule. Auntie G, Auntie G, aliita akiwa anamtafuta shangazi yake Grace akipita kwenye korido la vyumba, na ndipo mlango mmoja wa chumba ukafunguliwa taratibu. Tanya akasimama na kutazama aliyekuwa anatoka chumbani humo, akashtuka kumwona mamake mzazi Georgina, akabaki akiwa ametoa macho kama amejiziba mdomo. Mtoto mzuri. Georgina alimpongea mkono binti yao ya miaka 6. Mami. Tanya alishindwa kujizuia furaha yake na kuanza kumkimbilia mama yake mbio mbio ili amkumbatie. Mwanamke akatoa macho na kuanza kumkimbia. Ananiua! Ananiua huyu!
Georgina alipiga mayowe mpaka chumbani mwanadada Grace na wifi yake Beatrice wakasikia na kutoka haraka haraka kwenda kujua kulikoni, na ndipo alipomkuta Georgina akitoka mbio mbio akimkimbia binti yake mwenyewe Tanya. Wakatazamana na kutikisa vichwa vyao kusikitika. Tanya akafunga breki na kukaa chini akiangua kilio baada ya kukimbia na mama yake huyo ambaye alikuwa hataki kabisa kufuatwa. Ikabidi Grace amfuate mtoto huyo ili kumtuliza, huku Beatrice akisimama kwenye mlango wa chumba chake na mumewe Travis. Tanya, auntie, mama ananikimbia nitaki mimi. She's bad, she's bad, alilia akiwa amejinamia. Msamehe mamako bule anauma kwa sasa hivi, umeendelea mtoto wangu mzuri. Grace alimjibu na kumuinua akambeba mtoto huyo ambaye aliendelea kulia. Beatrice aliyekuwa mlangoni aligeuka na kumtizama mumewe kitandani ndani chumbani. Nisamehe sana mume wangu kwa kukusababishia yote haya kwa sababu ya ubinafsi wangu. Nilizani kwamba Georgina anaigiza tu, kumbe ni kweli amerukwa na akili. Nisamehe sana. Aliongea kimoyomoyo kwa akiwa anajifuta machozi ambayo alikuwa anamlengalenga machoni wakati mumewe Travis akiwa bado yuko usingizini. Kilichoendelea msikilizaji, tukutane sehemu ya 9. Mchaka mchaka tunaelekea mwishoni, lakini mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi tamu iitwayo Ukewenza, iliyoandikwa na Bibi Salum Rashid Ramadhani. Ni bibi ambaye stori zake zinavunja mbavu kweli kweli. Ukitaka kujua zinavunja mbavu kivipi, basi nenda kule upande wa simulizi iitwayo Ndugu wa Mume, utajua bibi huyu anaandika vitu vya aina gani. Safari hii amekuja na kitu kipya. Upya wake utaujua hapa hapa ndani ya Simulizi Mix. Kwa sasa hivi tukutane sehemu ya 9 tukielekea mwishoni kabisa mwa simulizi ya Till Death. Lakini wote wanajaribu kuvunja penzi la Travis na bibi Beatrice, wajue kabisa kwamba hawa watu ni mpaka kifo, yani mpaka kufa. Tukutane sehemu ijayo.